Wapenzi katika channel mpendwa, ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu kama kawaida. Katika channel yetu hii tunafundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Sasa leo somo letu la leo linahusu kuhusiana na masuala ya kuzipata project mpya zilizoingia kwenye CoinMarketCap. Jinsi gani unaweza kuzipata project mpya au token au coin mpya ambazo zimekuwa listed tu kwenye CoinMarketCap. Kwa hiyo ni njia rahisi sana ambayo unaweza kwenda kuitumia hapa, jinsi ya kuzipata token au project mpya ambazo zimekuwa zimeorozeshwa au zimeingia kwenye CoinMarketCap. Sasa wewe kama ni mgeni wa hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa kufanya hivi, manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaipakia kwenye hii channel. Na pia tayari kama wewe umesha subscribe, basi usisahau kubonyeza dole gumba hapo na kushare video hii kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii. Unapobonyeza neno subscribe usisahau kubonyeza na alama ya kengele itakayojitokea. Utabonyeza subscribe, alama ya kengele, kisha utabonyeza neno all. Maanake kwa kufanya hivyo utakuwa unapata kila notification ya video mpya itakayokuwa imeingia kwenye channel yangu, atakutumia notification watu wa YouTube. Sasa jinsi ya kuweza kupata project mpya ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap ni rahisi sana. Utafungua CoinMarketCap application kama unavyoona hapa. Hapa nipo kwenye home page ya CoinMarketCap na inaonyesha performance ya token ambazo zimefanya kwa siku ya leo hii ndani ya masaa 24. Kama umeona Bitcoin amepanda kidogo kwa asilimia 0.52, na kadhalika na coin nyingine zimepanda na kushuka. Sasa kuweza kupata project mpya ambazo zimekuwa listed katika CoinMarketCap, unachotakiwa kufanya wewe ni kuja sehemu hii hapa ambapo unapaona hapa kwenye alama ya vimstari vitatu hivyo hapo utabofya. Ukishabofya namna hii, basi itafunguka CoinMarketCap yako itafunguka namna hii. Kwa hiyo ikishafunguka hapo, utakuja sehemu hii hapa walikoandika cryptocurrency, walipoandika cryptocurrency hapa, cryptocurrency kwenye alama ya kimshale utabofya. Ukishabofya namna hiyo itafunguka. Ikishafunguka sasa, hapa ndipo utakapokuja kuona, umeona eh? Utaona hizi ni category ambazo zile category ya token ambazo zinafanya. Kuna zile ambazo zipo kwenye ranking, zile ambazo ni ranking ambazo zinafanya ranking, category ya crypto mbalimbali, global chart, historical snapshot, Bitcoin ETFs, trending, na pia utakuja kubofya hapa recent added. Hapo ndio mahali shahiri ambapo sisi tunaenda kuangalia, kwa sababu hizi ni zile recent added project ambazo zimekuwa zimeingia muda si mfupi tu ndani ya CoinMarketCap. Na pia ukishuka hapa kwa chini utaweza kuja kuona zile wale losers na gainers, token ambazo zimepanda kwa siku ya leo na ambazo zimeshuka, na pia utakuja kuona zile most visited cryptocurrency au token ambazo watu wengi huwa wanazitembelea mara kwa mara. Sasa sisi lengo letu kuona project mpya ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap. Kwa hiyo tutakuja kubofya hii neno lililoandikwa recently added. Kwa hiyo tutabofya hapo. Ukibofya basi itafunguka, utaona project mpya ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap ambazo zimekuwa registered na project zao zipo kwenye masoko mbalimbali, kwenye exchange mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaziona hizo token ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap. Tusubiria hapo inafunguka. Kama unavyoona hapa, hizi ndo new cryptocurrency. Kama unavyoona pale juu wamekwambia hizi ndo new cryptocurrency, cryptocurrency mpya kabisa ambazo zimeingia kama unavyoziona. Kuna huyu wa kwanza ni Lola, alafu kuna huyu wa pili anaitwa ICPX, umeona iCrypex token, unaona kuna Human Intelligence Machine, HIM. Umeona hizi ni project mpya ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap. Kwa hiyo unaweza ukaangalia performance yake. Kwa mfano kama huyu Lola unataka kujua price yake, unabofya tu hapo, Unaweza kuona kwamba ni bado ana maziro maziro kama namna hiyo. Umeona eh? Kama namna hiyo unavyoiona hapo, unavyoiona hapo. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuona price ndo kama hiyo, alafu hapa 1 hour percentage change imeshuka kwa 6% kwa ndani ya lisali moja, ndani ya masaa 24 imeshuka kwa 75%. Umeona eh? Full diluted market cap unaona ni hizo hapo. Kwa hiyo hii volume yake ndo kwanza ina 900,000 na kwa hiyo bado watu ndo kwanza mpya na ipo katika blockchain ya Solana kama unavyoona. Added wameingiza lini? Ina watoka waingize ina siku moja, yani siku moja iliyopita. Hii hapa Eclipse ina siku 2. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuona na blockchain ambazo zipo. Kwa hiyo hizi ndo zile token, ndo zile project mpya ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap. Umeona? Zimeingia kwenye CoinMarketCap, zipo katika blockchain mbalimbali. Kwa hiyo unakuja kuona kwa mfano kama huyu hapa Toduku, Tokuda huyu yupo katika blockchain ya BNB na unamwona ndani ya masaa 24 amepanda kwa 29%, na ukiangalia ukija hapa unaona bei yake jinsi ilivyo, price yake. Nilikuwa namzungumzia huyu. Umeona eh? Kuna huyo Vibe Cat. Hizi ni token mpya, ni project mpya ambazo zimeingia. Kuna Emily, unamuona huyo Emily, unaweza ukaangalia percentage change yake ndani ya masaa 24 amefanya vipi. Je, yupo katika volume, trading volume yake iko vipi? Umeona, je, yupo katika blockchain gani ya Ethereum? Ana siku ngapi toka awe listed awe added katika CoinMarketCap? Ana siku 2. Umeona? Kwa hiyo hivi ndio tunaweza kuspot zile project mpya. Sasa utakapoona project labda umeipendezewa, kwa mfano kama huyu Emily, unaweza ukaipiga ukaweza kujua anapatikana kwenye exchange gani. Umeona eh? Na kadhalika. Kwa hizi zote unazoziona hizi ni project mpya umeona ambazo zimeingia kwenye CoinMarketCap. Kwa mfano huyu Trump coin, umeona Trump coin huyu hapa, ukikandamiza hivi utaona ana maziro maziro mangapi. Unaona bado ana maziro maziro mengi. Na ukija kuangalia hapa ukishuka kwa huku mbele utaweza kuona Trump coin yupo katika ana siku 2, yupo katika blockchain ya Solana. Sasa unataka kujua je, huyu Trump coin mimi naweza nikampata kwenye, na unakuja kuona kwenye masaa 24 amepanda kwa 80%. Umeona? Sasa ukitaka kujua unampata wapi huyu Trump coin, anapatikana kwenye exchange gani, basi unaipiga tu yenyewe kama hivi, kama hivi. Unatafuta ile coin, tulisema Trump coin, huyu hapa unampiga. Ukipiga itafunguka. Ikishafunguka utaweza kupata taarifa zake kiundani zaidi, kwa sababu unapoipiga coin kama hivi ikifunguka, basi unaweza ukaisoma na kuweza kuona kwamba iko namna gani, ipo katika sehemu gani, taarifa zake ziko vipi. Tusubirie ifunguke hapo. Kwa hiyo haya ndo masomo mazuri ambayo unayapata kutoka kwenye hii channel yangu. Sasa kwa nini usisubscribe? Kwa nini usishare hii channel kwa watu wengine na wapate elimu hii? Kwa sababu natoa hivi vitu bure kabisa. Yaani wewe kazi yako ni kuangalia na kujifunza na kuona, ambako huwezi ukapata elimu hii sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika Crypto Educator channel. Umeona, ni channel kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kujifunza mambo kama haya na kuangalia project za motomoto ambazo zimeingia katika CoinMarketCap. Ukivutiwa na ukaisoma ukaona ni nzuri, basi unaweza ukainunua na ukaweza kuhold. Tukumbuke hiki ni kipindi cha burudani. Kwa hiyo mambo na kama hapo unavyoona hiyo Trump coin inavyofanya, tumejua ipo katika blockchain ya Solana, na unaona performance yake ipo katika bullish state. Leo tu kwa siku ya leo imepanda kwa 83%, lakini tukumbuke kwamba project token huwa zinapanda na kushuka. Leo unaweza ukaona imepanda, siku nyingine ukaona imeshuka, basi usione kwamba umepoteza.
Umeona? Kwa hiyo hapa pia wanakupa calculator. Unaona hizi ni project mpya kabisa ambazo zimeingia katika CoinMarketCap. Unakuja kuona taarifa zile za awali bado, kwa sababu ni project mpya, kwa hiyo market cap yake ndo kama unavyoiona ni ndogo. Umeona volume bado ni ndogo kwa sababu haina siku nyingi, ina siku chache tu. Na hapo unaona ipo katika blockchain ya Solana. Hapa wana official website yao, pia wana social media zao, unaweza ukawafollow kwenye Twitter au kwenye Telegram channel yao na kadhalika. Na pia vile vile ukitaka kujua community wanasemaje kuhusiana na hii, unabofya tu hapo sehemu walikoandika community, ambako utaenda kuona Trump Coin community wanazungumza vipi, wana community wa hii project. Na kama unavyoiona bado ina maziro maziro mengi kabisa, ina maziro maziro mengi kabisa. Na tujue katika project za Solana huwa mara nyingi waga zinafanya vizuri kwa sababu Solana ndio blockchain ambayo ya moto moto na ina trend na watu wengi sana na project nyingi zinarun katika hii blockchain. Kwa hiyo ni kiasi ambacho cha wewe mwenyewe kusoma, kufuatilia, na ukishaona project ni nzuri basi unaweza ukaipupia kwa kuinunua. Sasa ukija kwenye market utabofya hapo market kuona kwamba hii token inapatikana katika blockchain gani. Kama unavyoona hapo, hii token inapatikana katika decentralized. Hizi ni decentralized. Ukibofya sex nadhani hautoweza kupata. Umeona eh? Hizi ni decentralized DEX. DEX kwa maana ya kwamba ni decentralized application ambazo hizi sasa unaweza ukazinunua. Kwa mfano wakikwambia Raydium, Raydium hii ni decentralized application ambayo unaweza ukatumia wallet ya ambayo ina support for Solana blockchain kama vile Phantom au Solflare, ukaingia kule kwenye zile DEX zao na kuweza kusearch pale juu Raydium. Ukisha search Raydium, basi utainunua Raydium kwa Solana. Maana yake unatakiwa uwe na Solana kwenye hiyo wallet yako, kwa sababu watu wengi wanakuaga wanashindwa kujua jinsi ya kuzinunua. Kwa hiyo hapo unachotakiwa, kwa sababu umeshajua hii token hizi zote hizi Jupiter sijui nini, hizi zote zipo katika blockchain ya Solana. Na pia hata kama ukija kwenye Trust Wallet kama utazikuta hizi application hizi decentralized application kama zipo, lakini unaweza ukanunua pia, lakini unaweza ukanunua zaidi kwa urahisi kwenye application, kwenye wallet zao, sababu block nani nini Solana wana wallet zao ambazo zina support. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kudeposit Solana kwenye hiyo wallet either Phantom au Solflare, alafu baada ya hapo ukaingia kwenye ile DEX pale kwenye browser ukasearch raydium.io au jupiter.io na kuweza kuitrade hii token, kuinunua na kuweza kuihold. Lakini hapa pia unakuja kuona confidence hii kwenye Jupiter haijaingia muda mrefu sana, lakini confidence ni kwamba ipo kwenye Raydium. Hii Raydium ni decentralized application. Kwa hiyo unatakiwa uweze kwenda kununua. Kwa hiyo utainunua huko kwenye Raydium. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado haijakuwa listed kwenye centralized exchange yoyote kwa sababu ni mpya. Kwa hiyo ndo kwanza zipo kwenye decentralized exchange. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website yao na kuweza kusoma, kuweza kujua kama wana mpango wa kuzileta kwenye centralized exchange kama vile Binance au MEXC au KuCoin au OKX na kuweza kujua, na pia unaweza ukafollow kwenye Telegram channel yao kwa ajili ya kupata update zaidi, na kama unavyoona hiyo ngoma bado inazidi kupanda. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii ndio somo ambalo nimetaka kulitoa siku ya leo, watu waweze kujua project mpya ambazo zinaingia katika CoinMarketCap. Kwa hiyo wewe kama unataka kununua token au kupata project mpya ambazo zimeingia, zimeweza kuongezwa au zipo katika CoinMarketCap, basi unafata ule utaratibu ambao nimefundisha hapo awali na kuweza kuziona token project mpya ambazo zimeweza kuingia kwenye CoinMarketCap. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare hii video kwa marafiki zako ili nao watu wengine waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na watakia jioni njema.